Ufadhili wa wananchi wa Ujerumani, lakini limejengwa na shirika la kijeshi la Ujerumani, ambapo takribani zaidi ya bilioni 10 zimetumika mpaka kukamilika kwa mradi huu. Mtazamaji wa TBC1, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Miale. Kipindi hewani ni matangazo ya moja kwa moja ya ufunguzi wa hospitali ya magonjwa ambukizi, magonjwa ya mlipuko, ambapo Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama nchini Samia Suluhu Hassan ndio anawasili katika viwanja hivi, ambapo akishawasili katika eneo hili atakata utepe kuashiria kufunguliwa kwa hospitali hii ya magonjwa ambukizi, na kisha atapata taarifa ya mradi na kukagua basi hospitali hii na kwenda kujionea hospitali hii, majengo ya hospitali hii. Rais na Amiri Jeshi Mkuu ndio anawasili katika viwanja hivi. Akishawasili, kama nilivyokufahamisha, atakata utepe kuashiria ufunguzi wa hospitali hii, lakini pia atapata taarifa ya mradi, na baada ya hapo tutapokea taarifa kutoka kwa balozi wa Ujerumani hapa nchini ambao ndio wafadhili wa mradi huu. Balozi wa Ujerumani nchini Regina Hess naye pia atapata fursa ya kutoa taarifa kuhusiana na mradi huu wa hospitali ya magonjwa ambukizi na magonjwa ya mlipuko.
Anakuja hapa hapa. Ni pale ananawa mara moja anakuja.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa niaba ya mkuu wa Chuo cha Kijeshi cha Sayansi za Tiba, Brigedia Jenerali Charles Mwanziva, naomba nichukue fursa hii kukukaribisha katika kituo hiki cha tafiti za magonjwa ambukizi hapa Lugalo jijini Dar es Salaam. Ninayezungumza hapa naitwa Luteni Kanali Charles Benedict, mshereheshaji wa tukio letu hili la leo. Basi bila kupoteza muda, Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe mkuu wa chuo cha tiba ili aweze kutoa maelezo mafupi kuhusiana na mradi huu. Mkuu wa chuo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, Balozi wa Ujerumani nchini, Waziri wa Afya na mawaziri wengine na manaibu waziri, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi Afande CDF, Mkuu wa Mkoa, wakuu wa vyombo vya usalama, Mafupi tu nitasema maneno machache kuhusiana na kituo chetu. Kituo hiki kimefadhiliwa na Ujerumani Gasthaus Foundation ambao wamekijenga kituo hiki katika milioni 8. Kituo kina shughuli kubwa ya utafiti, mafunzo, training na pia kutoa matibabu. Ni hospitali ambayo ni specialized, ambayo kwa sasa naweza kusema kwamba ilitizama lengo kuu ni infectious diseases, lakini in the end inaweza ikawa kama kituo cha kawaida ambapo magonjwa mengine yote yanaweza yakatibiwa. Kituo kiko, naweza kusema kiko well equipped, kina vifaa vyote vya hospitali vinavyohitajika. Kwa hiyo huduma zote za hospitali zinapatikana hapa. Inaweza pia ikawa kama isolation unit.
Ambapo wagonjwa wale ambao tunasema tusiwachanganye pengine, basi tukawaweka hapa ikawa kama treatment center. Hiyo nasemea kwamba as a part au ni kituo kinaweza kutumika. Kituo kina capacity ya kuweza kuchukua wagonjwa 128 currently, lakini kinaweza kikaongezeka kikachukua hadi wagonjwa 100. Hii inasemea kwa sababu kina sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni mobile unit ambapo inaweza ikanyanyulika na kuondoka na kwenda nje au hapa hapa pia ikatumika. Na pia ina sehemu ya pili ambayo ni ya training. Naweza kusema kwamba hii ni advantage zaidi kwetu sisi wachuoni kwa vile itakuwa ni teaching hospital. Na ya tatu ni sehemu ya matibabu ambayo naweza kusema pia General Military Hospital inaweza kutumika. Watu ambao tunalenga kupata huduma ni wananchi wote. Kama tunajua kwamba jeshi ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo hatusemi kwamba ni hospitali ya jeshi, tunaita tu hospitali ya jeshi, lakini huduma zitakazotolewa zitatolewa kwa watu wote ambao wanahitaji huduma hapa. Na naweza kusema kwamba kituo kwa kipindi hichi ambapo kabla hatujafungua tumekuwa na mahusiano mazuri na hospitali nyingine kwa ajili ya consultation, hasa hasa katika kuji-equip hospitali zetu za kitaifa kama Mwanza. Tumeweza kufanya consultation kuweza kujua ni vifaa gani tuweze kuviweka katika Mwanza. Tumeenda pia katika hospitali nyingine kuu kama Muhimbili, Aga Khan, ambapo tumeweza kupata consultation na kuweza kujua ni vifaa gani ambavyo tuviweke hapa ambavyo tunaweza kusema kwamba huyu mtu akitoka hapa asiende kwingine. Kwa kawaida huwa nisimalize maneno, nimwachie Dr. CEO ambaye ataeleza zaidi katika hilo. Asante.
Your Excellency, President Samia Suluhu Hassan, Commander-in-Chief, Mheshimiwa Balozi KS, Chief of Defense Force, General Mawio, Karibuni. My name is Thomas Nalbach. I'm the commanding officer of the German Armed Forces Technical Advisory Group, known as GAFTAG. I'm in Tanzania since January 2015, so since a while. GAFTAG itself is working in Tanzania since 1992, almost 30 years, when we hopefully to 75% finalize our Dodoma Hospital next year, we have even the anniversary of 30 years. If it comes to project work, the Infectious Diseases Center is one sample for this. In cooperation, what we are doing with TBF and Germany. In special, this Infectious Diseases Center was not meant that way. We changed it when the pandemic came as a tsunami over us. So in the beginning, it was rather meant as more tents, as you see over there, for the MONUSCO mission. But when the pandemic came, we had to change it completely. So with the help of Mama Balozi to reduce the time frame from 3 years to 1, and to increase the first budget from 7 million to 10.5, we were able to create something like that. In special with our Tanzanian project manager for smart approach and what she did in process orientating and self-fulfilling things here in the hospital, it made quite a difference. When we have started here, we had been in big danger when the pandemic started. It was April last year. We quarantined ourselves here in the building site, not to endanger the workers and anyone else, and that made us able to do this here in the infrastructure in 10 months. With some logistical problems, we have cleared almost all the containers and almost everything is in. So it was the target to make us together, TBF, to respond to pandemic, and I can report to you, mission accomplished. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais. Baada ya kupata maelezo haya mafupi, tukio linalofuata sasa ni kuweka jiwe la msingi. Namuomba basi mkuu wa chuo atuongoze kwenye eneo hili.
Na mtazamaji wa TBC1, na sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu anaenda kuweka jiwe la msingi.
Makofi tafadhali. Asante, asante Mheshimiwa Rais.
Waandishi wa habari wabaki huko huko.
Basi naomba sasa tuelekee eneo la kukata utepe. Asante. Tukio linalofuata sasa, Mheshimiwa Rais, ni kutembelea kituo hiki katika idara mbalimbali ambazo zimeandaliwa. Naomba.
Na mtazamaji wa TBC1, baada ya Rais na Amiri Jeshi Mkuu kuzindua kukata utepe kuashiria kufunguliwa kwa kituo hiki, na sasa anaenda kutembelea idara mbalimbali.
Karibu sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Hiki ni kituo kama alivyosema awali Jenerali, ni kituo cha kijeshi cha magonjwa ambukizi, na kituo hiki ni very special. Kwa heshima na taadhima, ningeomba uniruhusu nitumie lugha mbili katika ziara hii kwa ufupi. Nitakwenda kukutembeza na kukuonyesha baadhi ya maeneo maalum na kwa maelezo mafupi ili uweze kujua hiki kituo kwa nini ni special. Tukianza hapa, kituo hiki chenyewe kimezungukwa na uzio. Kama alivyosema, kuna confinement au tunasema isolation. Wagonjwa wakiwa hapa wanaweza wakawepo bila kutoka. That's what I'm trying to say in English, samahani, is that we can confine patients here without them escaping. That's the first thing. Kwa hiyo parking ni nje. Alafu sehemu ya kwanza kabisa kwenye hili eneo ni hili eneo ulioenda ambalo ni la kunawa mikono, la kuoshea mikono. Wagonjwa wote wanaoingia hii hospitali ni lazima wapite waoshe mikono, na pale kutakuwa kuna kamera ambazo zita detect temperature. Kwa hiyo kila mtu anayeingia lazima temperature yake itakuwa recorded. Kama kuna hitilafu itatokea itajidetect na wauguzi wanaweza wakamtrack. Kama iwapo mgonjwa ataonekana ana homa kali, atakuwa isolated, tutampeleka kwenye hema unaloliona pale ambapo atapatiwa huduma kwa uchunguzi zaidi kujua kwa nini ana homa. Upande wangu wa kushoto kuna sehemu ya kusubiria ya watu wanaokuja kusalimia wagonjwa wao au kuwaletea chakula. Then hapa Na vyoo kwa ajili ya public. Tukiendelea, Mheshimiwa Rais,
Na mtazamaji wa TBC1,
na hapa tunapotembea, hili ni eneo la kushusha wagonjwa na magari au ambulance. Hospitali hii ina ambulance kama unavyoiona. Ambulance hii ni very special kwa sababu sio tu gari la kusafirisha wagonjwa, bali ni gari ambalo mgonjwa anaweza kupatiwa huduma ya kwanza na kuweza kuokoa maisha yake. Kama unavyoona kuna mtungi wa oxygen na pia gari la umeme, unaweza ukaweka mashine ambayo unaweza kuokoa maisha yake. Hili eneo hapo unaliona ni waiting area.
Na mtazamaji wa TBC1, na sasa rais anatembelea idara mbalimbali za kituo hiki cha magonjwa ambukizi kilichopo hapa Lugalo jijini Dar es Salaam.
Tunaitumia hii kusafirisha wagonjwa
Hii hapa ni moja ya eneo ambalo
ili wasiambukize wengine, wanatumia kusafirisha na hii. Na ndani kuna negative pressure na oxygen anaweza akapumua. Very special.
na mtazamaji wa TBC1, mara baada ya kupata maelezo katika kituo cha kwanza cha sehemu ya kuhifadhi wagonjwa na wanaosafirisha wagonjwa, namna ya kuhifadhi wale wagonjwa ambao wamepata magonjwa ambukizi na mlipuko ili asiweze kuambukiza wengine. Na sasa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu anatembelea idara nyingine iliyopo katika kituo hiki cha magonjwa ambukizi na magonjwa ya mlipuko, akiwa anapata maelezo mafupi kutoka kwa meneja wa mradi huu.
Wagonjwa zaidi ya 6. Maanake ndani ya hospitali inaweza ikaweka wagonjwa.
Mtazamaji wa TBC1, idara hii ni idara ya mapokezi ambapo wagonjwa mbalimbali hufika mahali hapa kabla ya kwenda mahali popote, na ikitokea maambukizi hospitali hii hubadilika na eneo hili huwa si eneo la mapokezi bali inakuwa ni eneo la dharura ambapo mgonjwa akishushwa na gari ya kubeba wagonjwa ambulance atapokelewa mahali hapa, na kama atakuwa mgonjwa anahitaji oxygen basi atahudumiwa katika eneo hili kama ambavyo meneja mradi anatoa maelezo kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu.
Kuokoa maisha yake. Kwa ajili ya ofisi ya staff, kwa ajili ya kubadilishia nguo, kuingia kwenye nguo tunaita PPE, kuna na pharmacy kwa ajili ya eneo hili.
Tukienda upande huu,
Na mtazamaji wa TBC1 bado anaendelea kutembelea idara mbalimbali zilizopo katika eneo hili la hospitali na kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwa meneja mradi.
kwa jeshini, hii ni maabara ya kwanza ya level 3. Yes, it's the only one. Hopefully baadaye tutaweza kuendelea nyingine zaidi. Na maabara ya level 3 sasa, kwa nini inakuwa hiyo? Kwanza, ina uwezo wa kudiagnose magonjwa ambayo ni magumu sana kudiagnose kwenye maabara ya kawaida, kama infectious disease kama uviko 19, ndio speciality hii.
Mfungulie mlango huko atokee kule.
Tukisema maabara ya level 3 ni kwamba kuna safety room. Kwa mfano, floor unayoiona kwenye maabara tunaita antibacterial flooring. Ni very special, kwa hiyo ukidondosha vidudu vitakufa. Then kuna baadhi ya vyumba vinakuwa vina AC tofauti kwa ajili ya ku pathogens ambazo kupunguza infection. Karibu sana maabara.
Baada ya kupata taarifa kuhusiana na idara ya maabara, na sasa ndo tupo katika moja ya maabara hizi katika kituo cha maambukizi ambapo
Kwa ajili ya services kama kuna sehemu ya kuchukua sampuli. Then hiki ni chumba cha kufanya extraction. Ukiwa una diagnose infectious diseases utatumia DNA. Ukideal na DNA kuna process inaitwa extraction. Hiki ni chumba maalum kina negative pressure. It means ukiingia AC itavuta ile hewa ili usicontaminate maabara nzima. Yes. Chumba hiki ni tume specify kuna section nyingine za maabara. Tunaweza tukaingia. Hapa kuna baadhi ya mashine naweza kukuelezea kwa kifupi. Hii ni mashine ya kisasa kabisa ya kupima damu. Nikimaanisha hii mashine unaweza ukapima full blood picture ndani ya dakika moja, na inaweza ikachukua sample 60 kwa lisali moja. 60 samples kwa lisali moja. Hii maabara ni ya kisasa pia kwa sababu mashine zake ni za kisasa na zina diagnose very fast. Kwa hiyo unaweza kuwa na wagonjwa wengi sana tofauti. Mashine hii pia inaweza ikapima hadi cancer kwenye damu, inaweza ikadetect. Yes, unaweza ukadetect hadi cancer. 1 minute unapata majibu yako. Yes. Mashine hii nyingine, hii mashine tunaita POC, maana yake point of care. Nikimaanisha hivi, ukiwa ni mgonjwa, umepewa dawa, labda una pressure, umepewa dawa. Ukirudi, dokta bado unajisikia vibaya, dokta anakuja atakucheki. Hii mashine ni perfect. Hii ni the most perfect diagnostic point of care machine. Utapima dakika 3, utapata majibu yako pale.
Sasa tutatumia kwenye vioo sawa.
Hapa tumetakiwa pia
Nasikiza, pita, ingia ndani kabisa ukae kule.
huwa tunahama. Ikiwa kuna sehemu tunahitajika sehemu, tunabeba hii, tunaenda, tunahudumia wananchi. Mashine hii pia ni very special, tunaita chemistry analyzer. Itatumia kemikali kudiagnose diseases. Hii mashine inaweza kudiagnose mtu mmoja kwa dakika 5. Na so sisi tujaribu kuangalia jinsi tunaweza tukadiagnose watu faster and very efficient, which makes hii
Jinsi tunaweza tukadiagnose watu faster and very efficient, which makes hii maabara very special.
Okay.
Fast, taji kuna premium services. Mashine ya chemistry inaweza ikadiagnose matatizo yote ya kidney, figo, matatizo yote ya liver, matatizo yote cholesterol, kupima chochote kwenye ndani ya damu itapima ndani ya dakika 5.
Mm. Mm. Okay.
Yes.
Na wataalamu mnao wa kutumia wote?
Yes, wapo wataalamu.
Okay.
Yes.
Waziri wa afya upo?
Yes. Upande huu, hii ni store.
Nyuma kidogo.
Special thing.
Rudi nyuma kidogo.
Kwanza, hii maabara tulivyo equip ina kila kitu already. Kwa hiyo ina maana sasa hivi tuko kwenye training, tunaendelea kufanya Training na wauguzi. Kwa watakapoanza hawana haja ya kuanza kuprocure vitu, hamna haja ya kusubiri muda mrefu.
Mhm. Mhm.
Ni training jinsi ya kutumia hivi, unatumiaje. Kwa kila kitu kiko available.
Oh.
Upande huu, hii ni fridge. Hii fridge ni very special kwa sababu hii inaenda hadi 2 degrees.
Mhm.
Alafu huku ni negative 20 degrees tunasema. Kwa unaweza uka freeze.
Mm.
Then hii ni 2 degrees juu.
Juu ni ngapi? Okay. Mm.
Alafu huku chini 20 ni freezer, kwa hiyo ni combination.
Ni 20. Okay.
Yes.
Okay.
Na fridge tunatumia ku store sample na reagents na ziita.
Mm. Okay. Mm.
This now is called a deep freezer.
Mhm.
This deep freezer ina freeze up to negative 80 degrees.
80.
Yes, 80, 80
Okay. Kwa hiyo some of the vaccines zinaweza zikawa.
kabisa. Kwa hiyo ina maana hiki kituo ni special pia kwa sababu kinaweza kikatoa huduma ya chanjo, kwa sababu chanjo, baadhi ya chanjo zinazohitaji ubaridi zinaweza zikahifadhiwa hapa.
Mm. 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 Okay.
Yes, na ni ya kisasa kabisa kama unavyoona.
Mhm. Okay.
Yes, kwa tuendelee sehemu nyingine.
Which way?
Sasa hapa tunaingia maabara section. Now, ninaposema level 3, kitu kinachofanya maabara inakuwa level 3 ni hii section tunaita molecular laboratory section. Molecular laboratory section ina deal na vijidudu vidogo zaidi ambavyo ni hatari zaidi. Kwa hiyo this is the most dangerous part of this maabara.
Mm.
Na kwa nini? Kwanza unavyoona ina milango miwili.
Yeah.
That means yani ukiingia lazima ufunge mmoja afu uingie mwingine kupunguza contamination.
Okay.
Na maabara hii ina negative pressure. Kwa ukiwa ndani ita suck out all the pathogens, kupunguza infection.
Okay.
Yes. Karibu sana. Ukiingia kwenye maabara hii lazima uvae PPE
Mhm.
ambayo ni kama unavyoona huyu alivyovaa, lazima una operate humu ndani.
Mhm.
Sasa na kuna baadhi ya mashine tofauti ambazo zinatumika kwenye kudiagnose molecular au infectious diseases tunaziita. Sasa molecular section hii maabara yenyewe ni special kwa sababu ya kitu kinaitwa PCR machine. Kama tunavyojua PCR machine ni mashine zinazotumika kudiagnose magonjwa ya ambukizi, infectious diseases kama uviko, Ebola, dengue, TB, hata HIV pia.
Okay. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hii maabara, Mheshimiwa Rais, ina PCR 4 na kila moja inatofautiana.
Okay.
Nikianza PCR ile, PCR ile ni special, inaweza ikachukua sampuli 96 kwa 1 hour na inapima magonjwa yote ambukizi ikiwemo Ebola, ikiwemo uviko, inaweza ikapima 1 hour sampuli.
Mhm. Okay. Mm. Okay.
Inaweza ikafanya kitu kinaitwa genetic disorder. Kuna watu wanazaliwa wana mapungufu tu bila any reason, so unaweza ukadiagnose kwa mfano sickle cell, yes, au mtu ana kitu kinaitwa albinism, yes, inaweza ikadiagnose.
Mhm. Mhm. Mm.
Then kitu kingine hii inaweza ikafanya paternity test, unaweza ukafanya ya paternity test yenyewe kama yenyewe, and pia inatumika kwenye cancer diagnosis.
Mhm.
Kwa hii mashine ukiweka sampuli yako, cancer will be detected.
Mhm.
Yes, and the last thing tunaitumia kwenye kitu kinaitwa forensic au crime investigation.
Okay. Mhm.
Marafiki zangu mapolisi, na pia jeshini tunatumia sana.
Mhm. Mhm. Okay.
Na hapa kuna baadhi ya PCR ndogo very mobile. Hizi zitakuwa zina uwezo tu mdogo. Hii inachukua sampuli 32, hii inachukua sampuli 48.
Okay.
Inakuwa ina diagnose, haiwezi kudiagnose vitu vikubwa sana kama uviko, lakini pia ni PCR machine. Then the special thing ni hii PCR. This PCR is one of the most advanced PCR in the world. That means it is very expensive. Kwa nini? Ni very simple kutumia, yani mtu yote anatumia.
Okay.
Inabebeka. Kukiwa kuna uhitaji sehemu, hauhitaji chochote.
Mm.
Na hii mashine tunasema ni fully automated PCR.
Mhm.
Ina uwezo wa kudiagnose vitu yenye uhitaji, unatumia tu cartridge unaweka.
Mm.
Sasa hizi ndo cartridge zake.
Okay.
Hii cartridge hii inaitwa SARS-CoV pooling. Cartridge hii inaweza kupima watu watano ndani ya dakika 44 unapata majibu kama wana COVID.
Mhm.
Cartridge hii ni ya COVID peke yake, ndani ya dakika 39 itakupa majibu ya COVID.
Mhm.
Na pia kuna cartridge hii itakupima chochote kwenye mapafu yako, itadetect ndani ya masaa 2.5, which makes this lab one of the most fastest diagnostic laboratories around in the meantime.
Kwa hiyo kama ndani ya masaa 3 una cases tofauti, una remove cartridge moja unaweka nyingine according to what you want to see.
Ndio. Ndio. Yes.
Okay.
Na kwa mfano kama hivi RI inaweza ikadetect vitu 22 tofauti.
Okay.
Kwa hiyo unawezekana unajisikia tu vibaya, wakakuwekea labda itakwambia huyu labda ana TB. Afu kutoka hapo ndo kuna integration itafanyika na maabara nyingine kujua ni TB ya namna gani, how serious it is. Kwa hiyo kwenye detection hii maabara ni very efficient. Kwa ruhusa yako kufanyika integration na Wizara ya Afya na National Laboratory, jeshi linaweza kupima watu hata uviko 19.
Ndio nilikuwa nataka kusikia hicho.
Okay. Sawa sawa.
Na ndio maana nilimuuliza waziri wa afya, upo unayasikia?
Yes. Linaweza kabisa.
Nimuone how efficient she is. Kama atakuja au ataachia tu.
Kwa ushirikiano tutaweza tukakaa pamoja tukaelekezana hizi mashine na wataalam na vitu tutaenda. Yes. Karibu sana, tunaweza.
Na mtazamaji wa TBC1, matangazo ya moja kwa moja kutoka katika hospitali ya magonjwa ambukizi iliyopo Chuo cha Sayansi na Tiba cha Sayansi za Tiba hapa Lugalo jijini Dar es Salaam, ambapo Rais na Amiri Jeshi Mkuu anaendelea kupokea taarifa mbalimbali katika kituo hiki.
Napima na mkojo ndani ya dakika 3 itasoma vitu 13 tofauti. Inawezekana una UTI au inawezekana una matatizo ya figo, matatizo ya maini, ini, ya ini. Unaweza kwa ita diagnose vitu vyote kwa namna hiyo. Yes, very efficient. Kama ulivyo ukipiga mahesabu hizi mashine chache ni hospitali yenyewe.
Yeah.
Yes.
Na hatuna haja kwenda nje for check up.
Hapana. Takuja tu kwa jenerali hapa.
Yeah.
Sasa kitu kingine special hii ni oxygen control system. Hospitali hii au kituo hiki kina uwezo wa kuwa na wagonjwa 25 wanaohitaji oxygen kwa wakati mmoja, na unaweza uka reserve oxygen up to lita 51,000.
Okay.
Yes, ukiwa kuna nyongeza kunakuwa una reserve tank. Hatuna oxygen tank, lakini kwa uwezo huo wa lita 51,000 ni kubwa sana, inaweza ikasaidia watu wengi sana.
Okay.
Yes. Pia hospitali hii ina huduma tofauti sasa. Upande wa huduma ya kwanza kuna kitu kinaitwa mobile x-ray. The special thing kuhusu hospitali ni kwamba huduma zitakufuata.
Okay.
Kwa kama unaumwa hata kama ni nyumbani zitakufuata. Au kama ukiwepo hapo uko confined kwenye eneo huwezi ukaenda sehemu, unajisikia vibaya, x-ray itapita kama unavyoiona, itakufuata, utapimwa. Pia kuna ultrasound kwa wale watakaohitaji huduma ya ultrasound. Na magonjwa ambukizi huwa yanakuwa yanaendana na magonjwa fulani, kama ya x-ray unahitaji kupiga, huwa lazima kuna hizo checking zinaendana. Pia kuna consultation rooms ziko fully equipped, ready kabisa kuhudumia wananchi.
Okay.
Another consultation services, pia tuna kitu kinaitwa mobile dental chair. It means kwamba ukiwa una matatizo ya jino, labda uko confined, hii daktari atakufuata, atakuhudumia.
Okay.
Huduma nyingine mbili ambazo zipo ni hii. Hii inaitwa electrocardiogram machine au ECG. Hii mashine inatumika kwenye kudetect matatizo ya moyo. Ukijisikia vibaya matatizo ya moyo, kitu cha kwanza hata ukienda Jakaya Kikwete Institute wataanza na ECG kucheki kama una tatizo gani. Kwa hiyo nikasema baadhi ya services, diagnostic is very fast, then from there utaenda kwenye the deeper areas. Na kama una infectious diseases, ni hatari sana kwenda kwenye hospitali ya kawaida ambapo kuna wagonjwa ambao wako very critical, wewe unaenda na infectious disease yako unaambukiza wenzako. Lakini hospitali hii ina uwezo kwa sababu daktari ataibeba Atakuletea sehemu maalum. Sasa hospitali hii ina wodi 5 tofauti. Hii ni wodi ya kwanza. Wodi hii inaweza ikakaa ikawa na wagonjwa 15 standard. Na kama unavyoona kuna oxygen provisions.
Yes.
Yes. Kwa hiyo ina maana hii inaweza ikawa tunaita, sisi tumededicate ikawa yellow zone au tunasema watu ni quarantine, watu wanaofuatiliwa. Maana unajisikia vibaya, hatukuelewi, unafanyiwa diagnostic, unaweza ukakaa hapa. Kama unahitaji huduma kubwa, watakuwekea oxygen. Kwa hii ni kama emergency department tunaita. Kwa hiyo kuna emergency yoyote, mgonjwa anaweza akaja hapa akasurvive. Kuna ventilator, hiyo ni portable ventilator 3. Hospitali ina ventilator 3. Kama jenerali alivyosema, kituo hiki kinatumika kufundisha wanafunzi wa kijeshi jinsi ya kudeal na patients. Huo mdoli au nao na unaitwa simulator, inatumika kufundishia madaktari jinsi ya kudeal na patient kwenye mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo yuko nusu mtu, na ukimchomeka kwenye umeme analia kabisa, anapumua. Kwa hiyo unaweza ukajifunza jinsi ya kumwekea ventilator na sio kufanya majaribio kwa watu. Yes, kuna hii, kuna ambao ni mtu mzima, unaweza kumwekea ugonjwa ukasema namwekea malaria, atalia, inabidi sasa daktari ajifunze jinsi ya kumhudumia. Pia kuna mtoto kabisa yule pale, kwa watu tunaita pediatric student, wanaweza kujifunza jinsi ya kuhudumia mtoto hasa hasa kwenye infectious diseases. Kituo hiki kinaweza kikatumika kufundisha hata wauguzi kutoka hospitali tofauti jinsi ya kuhandle wagonjwa wenye magonjwa infectious. Yes. Yeah. Over there, yes, Kiswahili. Over there ile tunaita it's a semi automatic defibrillator. Nikimaanisha labda umetoka emergency, unaumwa, sasa uko hapa, then una matatizo ya moyo. Watakuwekea hizi tunaziita electrodes, zitakaa hivi. Kama kuna utapata tatizo iwapo nesi akachelewa hata dakika 2, itakushtua yenyewe. Kwa haihitaji, ina manual na automatic. Wakati inapokushtua nesi akija atakuendelea kukuokoa maisha yako na manual defibrillator. Yes, so this is very important kwenye emergency service. Na hii inahama na ambulance. As long as ambulance inachomeka, mgonjwa kama ana matatizo, anataka kukata roho kwenye mfumo wa umeme wa moyo, itamsaidia. Kama unavyoona kuna vyoo 4 kwa ajili ya hii wodi. Kitu kingine special hapa ni hii. Hii tunaita isolation chamber. Sasa it means huyu mgonjwa yuko confirmed au tunasema ni very highly contagious. Normally hatakuwa hapa, lakini anakuwa kwenye tent. Ni kwamba hapa tunajaribu kushow ni kitu gani. Kwa kama unavyoona kuna another simulator, hiyo inaitwa oxygen concentrator, ni mobile. Alafu kuna vifaa vingine vya kuweza kuokoa maisha ya huyu mtu. Kumhudumia huyu mgonjwa lazima uvae PPE. Na kama unavyoona ana choo chake kabisa. Yes, unaweza ukakipatisha pale kwa kuna privacy kama ana nguvu za kwenda pale. Yes. Hii ni kama emergency service. Kutoka kwenye triage italetwa hapa kwa ajili ya kuwa stabilized, alafu ndio kupelekwa kwenye ward. Kwa kama unaona kuna mashine more and more kwa ajili ya kukusaidia kuokoa maisha yako. Hospitali hii kama mtu ana matatizo inaweza ikakuokoa maisha yako angalau hata dakika chache. Upande huu tu kuna store iko fully equipped na kila kitu. Hii ni wodi red zone tunaita, na maana ni wagonjwa wako confirmed, na hii ni dirty room. Sasa mgonjwa akitoka kwenye red zone anakuwa tena sio mgonjwa, anakuwa amefariki. Yes, akipona anarudi nyuma huku. Kama hujapona unakuja huku na utaenda mortuary. Tuna mortuary ya kisasa kabisa.
Mochwari yetu inaweza ikakaa na miili 48. Inaweza ikakaa na miili 48, na pia ni mochwari tofauti, ni cold room, sio cooling cell. Pia tuna magari, tuna ambulance nyingine iko hapa na baadhi ya facilities nyingine. Hii tunaita decontamination area, ni eneo la kufanyia disinfection ya watu. Kwa kama daktari ametoka kuhudumia mtu yuko confirm, ataletwa hapa, ataendelea kuondoa PPE zake, ataingia huku, ataendelea kuvua nguo, aoge, afu avae nguo zake za daktari, afu anatoka. Sasa hii ni wodi nyingine, wodi ya tatu tofauti. Wodi hii ni tofauti na vyumba 9, viko sawa. Sasa wodi hii inaweza ikawa hivi, vyumba vipo hivi. Kama ni hospitali inaweza kuhudumia wagonjwa wa makundi mbalimbali, kuanzia ngazi ya chini hadi viongozi wa ngazi ya juu. Kama unavyoona chumba kiko very luxurious, ana TV, ana kila kitu, anaweza kama unaumwa huduma itakuja kwako. Yes. Au inaweza ikawa ukaweka madabodeka, inategemea nani ni mgonjwa. Yes. Na ina vyumba 9. Yule wanaweza kuwa 60 humu ndani au wakawa 9. Yes. Yes. It depends na escalation. Kituo hiki pia kina jiko. Jiko pia ni tunasema half mobile, linaweza likahama. Ile ni wodi mbili nyingine kama unavyoziona, na kuna eneo la mapumziko kabisa zuri, watu wasitoroke hospitali, wanaweza, kuna mandhari nzuri. Kama unaumwa utakuwa kidogo relaxed. Ndio maana tukawa tukaweka na michoro mizuri. Hii ni sterilization room na hii ni chumba cha laundry. Jengo hili ni store room. Kwa kuna main store kwa ajili ya hospitali na kwa nyuma kuna ofisi la mafundi kwa ajili ya kumaintain. Upande ule ile ni training center au eneo la kufundishia wanafunzi. Na upande ule kuna mobile incinerator. I think hiyo ndo mobile incinerator nchini. Kwa hiyo inaweza ikahama popote kunapokuwa kuna uhitaji. Yes. Kusema hivyo, naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba Jeshi la Ulinzi wa Wananchi lina uwezo na liko tayari kukitokea na any pandemic situation katika nchi hii. Nimemaliza ziara yangu. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Naitwa Jacqueline.
Na mtazamaji wa TBC1, na sasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amemaliza ziara ya kukagua idara mbalimbali, ambapo mtazamaji, tutaendelea na matangazo haya punde.